Watu wawili wameuawa kwenye ghasia zilizozuka sehemu ya Imbirikani kusini mwa kaunti ya Kajiado baina ya polisi na jamii ya Wamaasai katika sehemu hiyo. Ghasia hizo zilizuka wakati vijana na kina mama walipokusanyika kwenye mkutano uliojadili tuhuma za kampuni moja ya saruji kupewa kandarasi ya ujenzi wa kiwanda katika ardhi ya jamii, jambo ambalo lilipuuziliwa mbali na mwenyekiti wa ardhi ya jamii katika eneo hilo la Imbirikani. Mwanahabari wetu Ali Manzu anaarifu zaidi.
Jamii ya Wamaasai sehemu ya Imbirikani iliyoko gatuzi dogo la Kajiado ya Kusini walizua rabsha hapo jana na kuifunga barabara kuu ya Emali inayoelekea Loitoktok kwa muda walipokuwa wakipambana na maafisa wa usalama baada ya kujaribu kuutibua mkutano wao. Wakiwa na hasira na kupandisha mori, vijana wa Kirani walirushiana mawe na polisi waliokuja kuutibua mkutano wao ambao walijadili madai ya ardhi yao kukodishwa kwa kampuni moja ya kutengeneza saruji. Na baada ya jaribio hilo kutibuka, ghasia zilijiri na kupelekea hasara na maafa ya watu wawili akiwemo polisi na kijana wa Kirani waliouawa. Licha ya jitihada za baadhi ya viongozi wao kuingilia kati, tayari maji yalikuwa yashamwagika, huku pande mbili za polisi na Wamasai wakikosa kuelewana lugha.
Hii mkutano ilikuwa, it was not meant really for any destruction. It was really meant for sensitizing the community about land leasing.
Hakuna jambo officially tumeipata, so siwezi zungumzia hawa ya kwamba walikuwa na grievance fulani because hawajakuja, na hiyo ndio tulitaka kuwauliza wa disarm, wakae kando ya barabara tuwazungumzie, watuambie ni nini. Hiyo nafasi walikataa na wakaanza kutushambulia.
Ni ghasia zilizochukua zaidi ya saa 2, purukushani iliyowahusisha hata kina mama wa maboma mbalimbali sehemu ya Imbirikani, wote wakiwalaumu viongozi wao kwenda kinyume na wao na kuiruhusu kampuni ya Lafarge inayohusishwa na simiti za Bamburi kutengeza kiwanda cha kuzalisha bidhaa hizo bila ya wao kujuzwa.
Our leaders walitaka ku lease land na tukakatalia last year tarehe 21 September, na wakatuambia hawawezi ku lease tena. Sasa kwa wiki 4 iliyopita wamekuwa wakikimbia mikutano kila mahali, wengine kushika watu. Tumesikia rumors, though it's not yet confirmed, that wana bribe watu ndio wanyamazie.
Uvumi ambao umekuwa ikienea kwamba eneo la Isiamalil imeuzwa ama imekuwa leased kwa certain company, hiyo ni uvumi na si ukweli.
Hata hivyo, usimamizi wa ardhi ya jamii ya Imbirikani ilijitokeza na kupuuzilia mbali madai ya wenyeji na kusema hakuna makubaliano baina ya wenyeji na kampuni ya saruji ya Bamburi.
Mimi kama mwenyekiti, tunakuaga na utaratibu wetu kama members wa Imbirikani ya kufanya management ya shamba letu. Hakuna jambo linalopitishwa, either ni kupeana kwa shule ama kupeana kwa ardhi yoyote kwa investor yoyote, mpaka members wote wakubaliane.
Ardhi ya jamii ya Wamasai sehemu ya Imbirikani ina zaidi ya wanachama 4600 ambao mwishoni mwa mwaka jana kulianzishwa mazungumzo ya wasimamizi wa ardhi ya jamii na kampuni ya Bamburi, mazungumzo ambayo hayakufua dafu. Ali Manzu, KTN Leo Wikendi, Nairobi.